Akiingia kwenye chumba cha bibi harusi aoneshe mazingira haya ya kumtoa shaka na kumtoa wasiwasi kwa kufanya kipi? Bi an yuqaddima ilaiha shay'an min ash-sharabi wa nahwihi, amtangulizie chochote katika kinywaji na mfano wake. Mchukulie kinywaji aina yoyote, amekwenda na juisi yake mwenyewe au ameagiza, jamani letee lile chupa la Helto, leteni kadha. Lakini akiwa ni maziwa ni aula zaidi, kwa kuwa ndio aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lihadithi Asmaa binti Yazid ibn Sakan, kwa ushahidi wa hadithi ya Asma binti Yazid, qalat, amesema mama huyu wa kisahaba radhiyallahu anha, inni qayyantu Aisha li Rasulillah, hakika mimi nilimpamba Aisha, mimi nilimpamba Aisha. Kwa hiyo ni kungu ya mama Aisha, Asma binti Yazid. Kwa hiyo mama Aisha alikuwa na kungu wake anayemwelekeza baadhi ya mambo, anaitwa Asma binti Yazid, ambaye anasema katika hadithi, inni qayyantu Aisha li Rasulillah, mimi nilimpamba Aisha kwa ajili ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Thumma ji'tuhu, kisha nikamwendea mtume sallallahu alayhi wasallama. Kama nishampamba mwari wangu, sasa anatoka kwenda kwa mume wake kumwambia haya, ingia, nyuki aingie mwao. Fada'autuhu lijalwatiha, nikaenda kumuita mtume sallallahu alayhi wasallam lijalwatiha, kwa lengo la kuja kumtazama mkewe jinsi nilivyompamba akiwa yuko wazi wazi Aisha makshufa, kwa maana amepunguza baadhi ya nguo, amevaa nguo ambazo hata mwanamke mwenzake anaweza akamwangalia. Ajaa fajalasa ila jambiha, akaja bwana mtume sallallahu alaihi wasallama akakaa pembezoni mwake. La kwanza hilo la kumtoa uoga na wasiwasi binti ya watu, na ndivyo wanavyofanya mabwana harusi. Shaingia anatoa mkono, anakaa pembeni yake. Sasa wengine baada ya kukaa hivi sasa wanakuja watu wanapiga mapicha. Haya ni katika mambo ya kimakosa kabisa. Jamani, haya kameramani yuko wapi? Kameramani yuko wapi? Haya, ingie, njoo njoo njoo, tunataka tutoke sisi kwa mume hao, tunataka tutoke sisi. Yaani aingie kwa bibi harusi na bwana harusi, aanze kupiga mapicha, na yule anaelekezwa kwamba toa pozi hili, badilisha pozi, hebu simama hivi, hebu nengua kidogo, fanya kadha, hebu cheka uonekane pimples zako au dimples. Haya hayafai.